All right, so this song is my testimony. Amen. Can I share it with you tonight? All right, let's go. I am who I am because of you. If it had not been for you, tell me where would I be? I was lost and sinking deep in sin. But you reached out your hand and rescued me. No one else can do the things you do. There's no one else but you. I am who I am because of you. If it had not been for you, tell me where would I be? I was lost and sinking deep in sin. But you reached out your hand and rescued me. No one else can do the things you do. Oh God, there's no one else but you. So I say this. Bononie, Bononie, Bono. No one else but you. Bononie, Nuncha Bononie, Bono. No one else but you. Ladies and gentlemen, welcome to Luigi McLean.
Never thought that you could love someone like me, to give up your life for me, yeah. You even go on and call me your very own. So grateful for your love, your mercy and grace. No one can do the things you do for me, yeah. No one else but you. Never thought that you could love someone like me, to give up your life for me, yeah. You even go on and call me your very own. So grateful for your love, your mercy and grace. No one can do the things you do for me. Oh, no one else but you. Say, no one else but you.
So where would I be?
Where would I be if not for your love?
Your love so amazing. It's better than life itself.
I was lost, but now I am found.
Father, you found me. I'm so glad that you did. Come on.
No one else.
No one else
but you.
No
one else but you.
No
one else but you.
Chacha mokobeni tomobo, ononie, ononie. Hey! Chacha mokobeni tomobo, ononie, ono. Chacha mokobeni tomobo.
Chacha mokobeni tomobo, ononie, ononie. Chacha mokobeni tomobo, ononie, ononie.
Chacha mokobeni tomobo.
Chacha mokobeni tomobo, ononie, ononie.
Chacha
Yadabasha. In the name of Jesus. Nakusalimu kwa jina la Yesu, mtazamaji wangu wa Tumaini Jipya, karibu tena katika wasaa mzuri sana wa kipindi chetu cha leo tunapoenda kuingilia sehemu ya pili ya uonevu kwa njia ya ndoto. Tumeanza tangu jana na umeona kama ulikuwa una follow account hii, umeona shuhuda mbalimbali ambazo tumeshare kwa kile ambacho Mungu amefanya kwa watu wake, kwa kuwasaidia watu wake kupitia session ya jana. Nguvu ya Mungu imekuwa kubwa sana na bado neema inazidi kuongezwa. Hata siku ya leo kutakuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida na maisha yako hayatabaki jinsi yalikuwa. So get ready, jiandae kupokea, jiandae kufunguliwa. Kama una anointing oil, jiandae kabisa jirani yako. Kama hauna anointing oil, chukua hata maji, it's okay. Utaenda kutumia saa ya maombi na kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida itagusa maisha yako. Tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo ameanza kuyafanya na watu ambao wanazidi kuwafungua. Lakini jana tulikuwa na changamoto kidogo ya network kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Kidogo session ya jana nilipokuwa nikifundisha haikuweza kusikika sawasawa sana. Kwa hiyo leo nitaweza kurudia kidogo kama recap ya kile ambacho nilifundisha jana ambacho inawezekana umesikiliza. Nijaribu hata mimi kurudia kipindi nikaona kuna mahali kumekuwa na scratch nyingi na hata mtu anashindwa kuelewa nilikuwa nasema nini. So fahamu kwamba tuko vitani, maana nikakwambia funga siku ya leo. Hata mimi nilikuwa kwenye mfungo na kuomba Mungu afungue watu wake, Mungu asaidie watu wake, na naamini kwamba leo utaenda kusaidika. Lakini pia nikushauri, tunapoenda kuanza maombi jioni ya leo, basi jaribu kuweka simu yako mahali usiishike, maana kuna nguvu kama umeme itapita kupitia hiyo simu. Kwa hivyo unaweza ukashangaa umeipiga simu ukutani ukapata hasara ya gadget yako. Maana kuna nguvu ya Mungu kubwa sana ambayo inaenda kutembea katika session ya leo. So kama unaweza kuweka mezani ama kuweka mahali ukawa unaangalia bila kushika hiyo simu tunapoanza maombi, kwa sababu unaweza ukajikuta umetupa simu, utasikia inawaka moto. Na hata utakapokuwa ukiangalia session ya maombi itapoanza, ukiangalia uso wangu utaona kama moto, ukiangalia macho yangu, ukutanisha macho na mimi utaona kama unachomwa na moto fulani ukiwa unanitazama, kwa sababu ya ile nguvu ambayo itaenda kutembea siku ya leo. So get ready, jiandae, jiandae kabisa kufunguliwa. Haijalishi umefungwa na kitu gani, katika session ya leo mkono wa Mungu wa rehema utakugusa na kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Kama unaweza kumtagi mtu, mtagi kote aliko, mwalike kwenye session hii ya kipekee sana ambayo ni upendeleo Mungu ametupa watoto wake. So get ready. Kuna watu kadhaa wamenitafuta inbox wakaeleza shida zao, nikawaambia tukutane kwenye session ya maombi jioni. So kama nilizungumza nawe nikakwambia tukutane, jiandae kupokea muujiza wako. Yako mambo ya ajabu sana yatatokea kwenye session ya leo. So omba Mungu asikupite. Siwezi kusaidia kukupa imani yangu, lakini unaweza ukainua imani yako na tukaconnect na kukutana pamoja na Mungu akakuhudumia kipekee kabisa. Tulianza kuangalia jana kwa habari ya ndoto na nikasema ndoto ina sehemu mbili. Ndoto, katika tafsiri ya ndoto ina sehemu mbili. Ya kwanza ni series of thoughts. Hii ni tafsiri ya kibinadamu kabisa kwamba ni mtiririko, it's a series of thoughts, images and sensations occurring in a person's mind during sleep. Kwamba ndoto ni mtiririko wa mawazo ama picha zinazotokea kwa mtu au katika ufahamu wa mtu anapokuwa amelala. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya ndoto, tafsiri ya kidunia. Na tafsiri ya pili ya kidunia, ndoto is a cherished aspiration, ambition of idea. Ni aspiration au matakwa au kitu ambacho mtu anatamani kuwa. Kwa mfano, mtu anasema nilikuwa na ndoto ya kuwa mcheza mpira kwenye maisha yangu, nilikuwa na ndoto ya kuwa mhubiri, nilikuwa na ndoto ya kuwa mwanasiasa. Sasa anapofikia kuwa mwanasiasa baada ya kipindi fulani, anasema anafurahia ndoto yake imetimia, ama ndoto ya maisha yake imetimia. Mwingine anasema nilikuwa na ndoto ya kujenga ghorofa. Amezaliwa kijijini kwenye nyumba ya udongo na akasema siku moja nitajenga ghorofa. So that was a dream inside of him. So napoenda kuzungumzia session ya leo, sizungumzii ndoto ya pili ya aspiration na ambitions of ideas. Nazungumzia ndoto ya kwanza ambayo katika tafsiri ya kimwili imezungumza kwamba ni series of thoughts, ni mtiririko wa mawazo na picha na sensation ambazo zinatokea katika ufahamu wa mtu anapokuwa amelala.
Lakini tafsiri nyingine ya kimungu, ndoto ni medium. Nilisema jana, ndoto ni njia kongwe ambayo Mungu ametumia kuwasiliana na watu wake tangu kale. Ndoto ni njia kongwe ambayo Mungu ametumia kuwasiliana na watu wake tangu zamani. Na ndoto Mungu anaitumia kufanya mambo manne. Nilisema jana, ndoto Mungu anatumia kufanya mambo manne, kwa sababu mwanadamu kwa asili ni kiumbe wa kiroho aliye na nafsi anayeishi ndani ya mwili. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, kisha akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, kisha akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Maana yake ni kwamba kuna combination mbili ambayo kuna mavumbi ya ardhi au asili ya dunia, asili ya ulimwengu, ndio Mungu alitengeneza mwili. Na pia kuna roho ambayo ni pumzi ya Mungu ama asili ya rohoni ambayo Mungu alipuliza kwa mwanadamu. So huyu mwanadamu anaposimama, unasema ana nafsi. Unaposema nafsi ndio mind au kiunganishi kinacho connector kati ya mwili na roho, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe wa kiroho lakini anaishi kwenye mwili. Mwanadamu ni kiumbe wa kiroho anayeishi ndani ya mwili. Maana yake huwezi kuoperate duniani bila kuwa na mwili. Duniani panaitwa ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa mwili. So huwezi kuoperate hapa chini bila kuwa na mwili. Ndio maana unaona hata Yesu alipokuja katika ulimwengu huu hakuja kama roho, alivaa mwili, akazaliwa kama mtu, lakini ndani ni Mungu kabisa, lakini nje unaona ana mwili, kwa sababu hana haki ya kuoperate duniani kama hana mwili. Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26 ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani. Aliposema tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu wakatawale, maana yake Mungu akajitoa katika afea za ulimwengu. Mungu anajitoa katika afea za ulimwengu, anamwachia mwanadamu. Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, dunia kawapa wanadamu. Which means Mungu anajitoa, which means roho tena haina nguvu ya kutawala hapa bila kuwa na entity ambayo inaitwa body au mwili kuweza kuoperate. Unanifuata mpaka hapo? So ili Mungu aweze kutembea duniani anahitaji mwili. That's why Yesu alikuja kwa njia ya mwili. Naona tunaenda sawa sawa. So wewe ni mwanadamu ambaye una mwili, maanake una haki ya kuishi ulimwenguni. Lakini ili kuaccess vitu vya rohoni unahitaji roho. Sasa unawezaje kupata uwiano, kupata balance between the two? Ndipo hapo sasa mind inatumika, ndipo hapo ufahamu unatumika. Ufahamu wako una uwezo wa kuaccess rohoni na kuleta taarifa mwilini. Ukachukua taarifa mwilini ukapeleka rohoni, ukachukua rohoni ukaleta mwilini. Ndio maana Mungu anapowasiliana na wewe akiongea na mwili unaweza usielewe. Nikasema jana kwamba Mungu ni roho. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24 inasema Mungu ni roho, nao wamwabudu wamepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu, God is spirit, Mungu ni roho. Nao kama Mungu ni roho, basi anazungumza lugha ya rohoni. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Kama Mungu ni roho, anazungumza lugha ya rohoni. Biblia inasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Maana kuna lugha za wanadamu au za kimwili na kuna lugha za kiroho. Sasa Mungu anazungumza lugha ya kiroho, ila anapoongea na wewe mwanadamu unasikiliza kwa mfumo wa mwilini, ili aweze kukupata sawa sawa. That is where mind au nafsi inatumika. Tunafahamu ya kwamba kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 4 inaeleza wazi ya kwamba hata ulimwengu haukuumbwa kwa asili ya mwilini. Waebrania 11:3 anasema kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanyika kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa Kwa neno la Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanyika kwa vitu vilivyo dhahiri, which means material za kuumba ulimwengu Mungu alitumia material za kiroho ndio akaumba ulimwengu wa mwili. Material za ulimwengu huu zilitumika za rohoni. That is why hata mapepo pia hayawezi kutembea bila kutumia mwili. Ndio maana yanakaa ndani ya watu, kwa sababu kama hayana mwili, hayana access, hayana uwezo, hayana haki kisheria ya kuishi ulimwenguni. Ndio maana yakikosa mtu, tunasoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 5, yakikosa mtu mwanadamu kukaa ndani yake, yanaomba kwenda kukaa kwa nguruwe, kwa wanyama au kwenye vitu ambavyo viko hai ndani ya huu ulimwengu, kwa sababu hayana haki ya kuoperate bila kuwa na entity ambayo ni body. Si mpaka hapo unanifuata? Sasa ndipo hapo nikawa nakuelezea kwamba ili Mungu aweze kuwasiliana na wewe kwa lugha ambayo unaweza ukamuelewa, anatumia ndoto kusema na wewe. Na kwenye ndoto Mungu anafanya vitu vinne. Cha kwanza, anatumia ndoto kupitisha ujumbe. Tukaangalia Mwanzo sura ya 37 kuanzia mstari wa 5. Mwanzo sura ya 37 kuanzia mstari wa 5, tunamuona Yusufu anaota ndoto. Anaota kwamba miganda wakiwa shambani na ndugu zake, miganda yao inainuka inasujudia mganda wake. Mganda ni pale unapovuna ngano alafu ukazifunga kwa mafungu. Kwa hiyo fungu lake la ngano iliyovunwa likasimama, alafu mafungu ya ndugu zake yakalisujudia. Ndugu zake akamwambia, ina maana sisi tutakusujudia wewe na utatutawala sisi. Mwanzo 37 mstari wa 5. Ina maana sisi tutakusujudia wewe na utatawale sisi. That means hii inakuonyesha wazi ya kwamba kuna ujumbe Mungu alikuwa anapitisha kwa Yusufu ya kwamba kesho utakuwa mtawala na ndugu zako watakusujudia. Kuna ujumbe Mungu anapitisha kwa Yusufu ya kwamba kesho utakuwa mtawala na ndugu zako watakusujudia. The same thing kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 5 mpaka wa 17 tunaona Mwanzo sura ya 40 mstari wa 5 mpaka wa 17 tunaona tena Yusufu akiwa gerezani, mkuu wa wanyweshaji na mkuu wa waokaji wanamkosea Farao, kisha wanatupwa gerezani. Wakiwa gerezani wanaota ndoto, kila mmoja kwa ndoto yake na kila mmoja kwa tafsiri yake. Na katika ndoto zao tunaona ya kwamba Yusufu anaanza kuwatafsiria. Huyu mmoja ameona mzabibu na matawi matatu, kisha anaona anachuma mzabibu anatia kwenye kombe cha Farao na kumpa Farao mkononi. Nikasema jana ya kwamba ndoto sasa unapokuwa unaota inaweza ikaonyesha kitu kingine, lakini ikimaanisha tafsiri nyingine. Si mara zote unapoota kitu kiko exactly the way umekiona. Si mara zote unapoota kitu basi kipo vile ambavyo umekiona. Unaweza ukaota hiki na kikamaanisha kitu kingine. Huyu anaota mizabibu yenye matawi matatu. Yusufu anamwambia ndani ya siku tatu Farao atakuinua na kurudisha nafasi yako na utampa kikombe mkononi mwake. Hii ni tafsiri ya ndoto yake. Namba tunaona pia tena sura ya 41, Mwanzo sura ya 41 kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 41 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, tunaona pia Farao analala na anaota ndoto. Nikaisema jana, Farao analala anaota ndoto. Katika ndoto yake ya kwanza anaota ng'ombe 7 wazuri wanono wanapanda kutoka mtoni wakijilisha manyasini. Anatazama ng'ombe 7 wengine wanapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe 7 wazuri wanono. Basi Farao akaamka. Now, kwa kawaida tunafahamu ya kwamba ng'ombe hali nyama. Bora hata kunguru anakula nyama. Ng'ombe anakula majani. Ng'ombe ni herbivore. Ng'ombe sio carnivore. Ng'ombe hali nyama. Alright? Lakini Farao anaota ng'ombe anakula ng'ombe wengine. Farao anaota ng'ombe anakula ng'ombe wengine. Lakini tafsiri yake hii sio ng'ombe kula ng'ombe.
Tafsiri yake baadaye Yusufu anakuja kutafsiri, anamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayofanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba, mstari wa 25, kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 25 inasema, Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayofanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Kwa anamuonyesha kuwa ni miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa, miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. So Mungu anatumia ndoto kupitisha ujumbe. Lakini namba 2, Mungu anatumia ndoto kutoa maonyo. Tukaangalia kuna kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa 3 mpaka wa 6. Mwanzo sura ya 20 mstari wa 3 mpaka wa 6, Mungu anasema na Abimeleki mfalme kwa habari ya Sarai mke wa Ibrahim. Maana alikuwa amemchukua mke wa Ibrahim akitaka kulala naye. Mungu anamuonya akimwambia kwamba don't do that, maana huyu ulichukua ni mke wa nabii. So Mungu anamuonya kwa sababu anamwambia ukifanya hivyo utapigwa tumbo lako na nyumba yako na uzao wako. So God is using ndoto kupitisha maonyo. Lakini pia Mwanzo sura ya 31 mstari wa 24. Mwanzo 31:24, baada ya Yakobo kukimbia kwa mjomba wake Labani, alipokuwa njiani Labani akamfuata sababu binti yake aliiba vinyago vyake au miungu yake. Labani akamfuata. Alipokuwa amelala usiku, Mungu anamsemesha Labani, anamwambia usiseme na Yakobo neno la heri wala la shari, maana yake usimdhuru. Anamuonya ili kwamba asije akafanya kosa litakalomharibu, kwa sababu Yakobo ni mnadhiri wa Mungu na Mungu ana mpango na maisha yake. Lakini pia kuna kitabu cha Mathayo sura ya 2 na mstari wa 12, Biblia anasema, inazungumzia habari ya mamajusi waliokuja kumsujudia Yesu walipokuwa wanataka kurudi kwa Herode kumpa taarifa kwa wameona mtoto. Biblia inasema nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. So Mungu anaweza akatumia ndoto kupitisha maonyo. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, Mungu anatumia ndoto kutoa maelekezo. Mungu anatumia ndoto kutoa maelekezo. Kitabu cha Mathayo sura ya 1 mstari wa 20, Mungu anatumia ndoto baada ya Yusufu kumuona Mariamu mkewe akiwa na mimba, akiwa na ujauzito. Mathayo 1:20, akataka kumwacha kwa siri ili asimwaibishe. Mungu anatokea na kumuonya na kumwambia asiache kumchukua mke wake kwa sababu mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. So Mungu anatumia pia ndoto, Mungu anatumia pia ndoto kutoa maelekezo. Kutoa maelekezo. Lakini pia Mungu anatumia ndoto kuthibitisha ujumbe. Tukaangalia Waamuzi sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 15. Note haya maandiko na baadaye utakuja kuyapitia kipindi taratibu na kuweza kujifunza kwa utulivu kabisa, maana sina muda wa kusubiri. Mungu anatumia ndoto sehemu ya 4 kuthibitisha ujumbe. Mungu anasema na Gideoni, anamwambia kuwa nimekupa jeshi la Wamidiani mikononi mwako na utawashinda. Anamwambia shuka, nenda kwenye kambi yao na utasikia wakisimuliana ndoto. Anakuta Midiani mmoja, askari wa Kimidiani ameota ndoto. Akaota mkate wa shairi unaruka, unavuma, unaenda unaangukia hema za Wamidiani na kuzisaga na kuzipindua. Kisha mtu mwingine anamtafsiria, Midiani mwingine anatafsiri, anasema hiyo ndoto lazima huyo ni Gideoni mwana wa Ashuri ambaye upanga wake utawaangamiza Wamidiani. Hiyo anapata uhakika kwamba Mungu alichokisema ni kweli na anapata moyo wa kwenda kupambana. So unaona kuwa Mungu anatumia ndoto kusema na watu wake. Mungu anatumia ndoto kupitisha ujumbe. Mungu anatumia ndoto kutoa maonyo, lakini pia kutoa maelekezo. But the same thing pia adui shetani anatumia ndoto kuumiza watu. Anatumia ndoto kukwamisha watu. Sababu unapokuwa katika ndoto maana yake uko katika subconscious.
Hautumii conscious, hutumii akili zako. Umeingia ulimwengu mwingine. Unapokuwa ndotoni uko ulimwengu mwingine, na kuna mambo yanatokea, kuna mambo yanafanyika. Tukaona jana kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 7 mstari wa 14. Kitabu cha Ayubu sura ya 7 mstari wa 14, tukaona kwamba kuna mambo yanaweza yakatokea mtu akiwa amelala, akiwa anaota. Ayubu 7:14 anasema, ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono, hata nafsi yangu huchagua kunyongwa. Mtu analala anaota, akishaota anaamka asubuhi anatamani kufa. Mtu analala anaota, akishaota anaamka asubuhi anatamani kuacha kazi, anatamani kuacha mke wake. Ni nini? Kuna jambo limetokea katika usingizi akiwa amelala. Kuna mambo yameendelea ulimwengu wa roho na kumfanya huyu mtu kuanza kutamani kitu kingine. Mtu analala anaota, akiamka asubuhi anatamani kulewa, anaanza kunywa pombe. Mtu analala, kumbe kuna kitu kimeingizwa katika ulimwengu wa roho akiwa usingizini. Manake unapokuwa umelala unakuwa umetoka kwenye mwili na roho yako inakuwa active, maana mwili ni kama umekufa, usingizini kama mtu amekufa, anakoroma tu pale. Sasa roho inakuwa active, so adui anaweza akaingiza vitu vyake kwenye maisha yako kupitia usingizi. Kama Mungu anaweza akasema na mtu na kumpa maelekezo akiwa usingizini ya kufanya huduma. Mungu anamuelekeza Yusufu kukimbilia Misri ili kumwepusha mtoto na mauti. Kwa kitabu cha Mathayo sura ya 2 anamuelekeza Yusufu kupitia usingizi. Ukiangalia pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, Matendo ya Mitume sura ya 16 na mstari wa 9 yasema Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Mungu anampa maelekezo Paulo kwenye Matendo 16 mstari wa 9 kupitia ndoto kwamba avuke kwenda Makedonia kuwahubiria. Kama Mungu anaweza akatoa maelekezo na mtu akaamka asubuhi akayafata, basi shetani pia anaweza akaingiza vitu vyake unapokuwa umelala na kukufanya ukafanya mambo ya ajabu. Nikaelezea jana baadhi ya ndoto ambazo zinawatokea watu. Nikasema kila unapolala ukaota uko shule ya msingi, umevaa bukta ya shule ya msingi, umevaa sketi ya shule ya msingi, na ulishamaliza shule ya msingi miaka 30 iliyopita. Umemaliza O level miaka 20 iliyopita, umemaliza chuo kikuu miaka 15 iliyopita, lakini unaota uko shule na unafanya mtihani na una struggle kufaulu. Unaota uko shule na mwalimu anaingia maswali uyaelewe. Maana yake maisha yako yamefungwa miaka 30 iliyopita, kipato chako kimefungwa miaka 30 iliyopita. Unapoota ukiwa mtu mzima, ni mama umeshaolewa, una watoto, lakini bado unaota ni binti, unajiota ukiwa binti, mtoto mdogo, bado uko shule ya msingi. Maana yake hata leo maisha yako katika ulimwengu wa roho, ambako ndiko maisha yanaanzia, ndiko baraka zinaanzia. Biblia inasema kuna kitabu cha Waefeso sura ya 1, Kristo aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Maana yake baraka inaanzia rohoni, lakini wewe rohoni unaonekana ni mtoto mdogo ukiwa na sketi uko shule ya msingi. So ndio maana unakuwa huna hata mamlaka ya kushauri mme wako, hata kipato chako kinakuwa hakisogei. Kwa nini? Mtoto wa shule ya msingi ukimpa shilingi 10,000 ni hela nyingi sana kwake. Why? Kwa sababu hana mengi ya kufanyia. Sasa wewe ni mtu mzima, umepanga nyumba ama umejenga, unaishi na familia, una watu wa kusaidia, lakini katika ulimwengu wa roho unaonekana mtoto mdogo wa shule ya msingi. Kipato chako kinashuka, hauwezi kusikilizwa. Nani ambaye anashauriwa mtoto wake wa shule ya msingi na akafata? Si rahisi, kwa sababu unaona ufahamu wake bado ni mdogo, haujakomaa. Ndio maana hata kwenye ndoa unakuta uheshimiki. Ukishauri mwenzi wako achukui ushauri wako kwa sababu umefungwa shule ya msingi. Bwana apewe sifa sana. Nikaelezea haya mambo kupitia ndoto kwamba yanapotokea sio tu ndoto kawaida umeota. No, there is something happening. Au unakuta unaota ndoto, unatafuta eneo unaotakiwa kwenda na ufiki. Unatumia hadi map, unatumia hata Google Map, una search kwenda eneo fulani ufiki. Unaona watu unaweza ukawaomba maelekezo kuwauliza, lakini unaogopa. Hii ina maana ya kwamba kuna kwenye maisha yako katika ulimwengu wa roho kumeachiliwa an inability, to complete what you start. Kumeachiliwa hali ya kutoweza kukamilisha kile ambacho unakianzisha. Kuna inability to complete what you start. Utajikuta unaanza kujenga humalizi, unaanza shule humalizi, unaanza mahusiano hayafiki mwisho, unaanza biashara haifiki mwisho. Una neema ya kuanza lakini kutimiliza huwezi. Why? Kwa sababu hii ndoto inakuonyesha you're going somewhere but you don't get there. Unasafiri ufiki, kila siku uko safarini, kila siku unatembea ufiki, au umesahau eneo unaloenda. Manake kuna hali fulani ya kupotea. Maana unaanzisha vitu vinakatia njiani, unakata tamaa au unakosa resources, unakosa support, unakosa watu wa kujitolea kusaidia, project yako inakwama. But now how do we tackle such things? Tunakabiliana vipi na mambo kama haya? Na tunapoingia kwenye ulimwengu wa roho na kuanza kuomba, tuna address haya maisha, tunayashambulia katika ulimwengu wa roho. Unapoomba, unapoota ndoto kama hii, ukiamka asubuhi umeota unatembea njiani na ufiki, unafanya kitu ufiki mwisho. Unapoamka asubuhi usile, ingia kwenye mfungo, ingia kwenye maombi. Unapoomba shambulia hiyo roho. Kwa tunatumia silaha ya upanga wa Roho Mtakatifu ambao ni neno la Mungu, kukata hizo roho za kutotimiza mambo yetu. Unapoenda kuomba unatumia Ufunuo sura ya 1 mstari wa 8, anaposema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyekuwepo, yupo na atakayekuja Mwenyezi. Unapoomba unatumia hili neno, unapiga kila hali ya kutokamilisha ambacho unaanzisha. Unaomba kupitia Ibrania 12:2. Ibrania 12:2. Unaomba unasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Maanake chochote ambacho kinakuzuia kukamilisha mambo kwenye maisha yako unakipiga kwa jina la Yesu. Kwa sababu Yesu ni mwenye kuanzisha na kukamilisha, basi project yako iliyoanza itakamilika. Kama ni ndoa itafika mwisho, kama ni uchumba utafikia pazuri, kama ni mimba umeota una mimba alafu mara unaona ni mjamzito lakini unaota huna mimba. Kila siku unaota umepoteza mtoto, mara mtoto ameanguka. You pray against that spirit ambayo inataka kuua mtoto wako katika jina la Yesu. You address it unapoamka asubuhi. Unapolala ukaota unalishwa vitu, usiamke asubuhi na kuanza kula, maana kuna kuwa na deposit za kishetani ambazo zimeachiliwa kwenye maisha yako. So you must pray and attack them. Usiamke ukala. Unapoota unafanya mapenzi na mtu katika ndoto, unapoota unafanya mapenzi na mtu katika ndoto, maana yake ni kwamba kuna uwekezo wa kishetani ambao unavuruga mambo yako. Mara nyingi unakuta ukilala ukaota unafanya mapenzi, kama ulikuwa na interview kesho utafeli. Kama ulikuwa na project unaenda kufanya kuandika mikataba itafeli. Kama ulikuwa ukaanze jambo utafeli. Kama ni pesa itapotea. Mambo yako yanaharibika, kwa sababu Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo la kuangamiza nafsi yake. Which means unapoota ndoto ya zinaa inafunga ufahamu wako, mawazo yako yanapumbazwa, huwezi kuona fursa, huwezi kuona neema, huwezi kuona mpenyo. So lazima unapoamka asubuhi, acha kula, pambana na hii. Wanawake wengi sana ambao wana changamoto za uzazi, wengi ninapoongea sasa hivi unaona umekuwa ukiota ndoto unafanya mapenzi na unajikuta ukienda kupimwa unakuta una fibroids, zimetoka wapi? Unapoota unaamka unasikia kabisa kuna mtu amekuingilia, lakini ukiamka asubuhi huoni chochote, maanake ule uchafu ndio unaenda kujiumba kama fibroid, unakaa kama nyama kwenye njia yako ya, kwenye mirija yako ya uzazi. So that's why tunapoenda kuomba siku ya leo, kuna watu utashangaa nyama zinaanguka, utashangaa mirija inazibuka, utashangaa vimbe zinayeyuka, kwa sababu tumeshafahamu ni uwekezi wa adui, ni mawekezo ya shetani kwenye maisha yako, na lazima yakuachie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila aina ya uonevu katika ndoto lazima ukuache leo. Biblia inaonyesha wazi kabisa kwamba Farao analala, anaota na anaamka asubuhi, anaanza kupata shida. He had a dream, but in the morning he started suffering. Akafadhaika, akafadhaika, mfadhaiko unaingia ndani yake. Wako watu ambao kupitia ndoto wamekuwa na maisha ya mateso. Anasema Mwanzo 41 mstari wa 8, hata asubuhi roho yake ikafadhaika.
Roho yake kafadhaika, maana kuna jambo limeingizwa katika usingizi. Anaamka anafadhaika, anafadhaika. Thank God palikuwa na Yusufu mwenye roho ya Mungu ya kumsaidia tafsiri. Lakini nao nikusaidie pia watu wengine, unapokuwa unalala, basi muombe Mungu, mwambie sema nami kwa uwazi niweze kuelewa, kama ambavyo alisema na Paulo kwenye kitabu cha Matendo 16 mstari wa 9, akampa maono ya wazi na akamuelezea cha kufanya. Au alivyosema na Yusufu kwenye Mathayo sura ya 1 mstari wa 20, mwambie Mungu nipe maono ya wazi. Na ukianza kufanyia kazi yale ambayo Mungu anakusemesha, basi ushangae entity ya ndoto inaanza kukua, medium ya ndoto inaanza kukua na kudevelop. Utaanza kupata maono ya wazi na utaanza kuelewa maisha yako hata ya mbele. Utajua nini kinaenda kutokea kwa sababu umekaa katika namna ambayo Mungu anaweza akakusaidia. So wako watu wengi wanatazama siku ya leo na umekuwa katika mapigo, katika mapambano, kile ambacho unaanza akiendi, na unaota ndoto za ajabu ajabu. Unaota unalishwa, mara unaumwa na nyoka, mara unaota sijui unaanguka ufiki mwisho. Manake maisha yako yanayumbishwa. Kuna mambo yanatokea ulimwengu wa roho, unajikuta huna msimamo. Sometimes unaota unapaa, going nowhere, unapaa tu. Kila ukiota unapaa tu, unapaa tu. Maanake ni mtu ambaye hauna kikao, unayumba tu hewani. So much is happening. Lakini mara nyingi sana ni uonevu wa kishetani. Adui anatumia usingizi wako kuingiza vitu vya kukutesa, kuingiza maumivu kwenye maisha yako, kuingiza mateso kwenye maisha yako. Na wako watu wengi ambao mikono yenu imefungwa na laana, miguu imefungwa usogei. Kuna watu ambao unaota kila siku uko Ulaya, uko Marekani, uko Canada, uko Australia, unafanya kazi zako, unaishi huko, lakini kila ukiota ndoto, ulipoondoka, kama uliondoka Tanzania, uliondoka Dar es Salaam, ulikuwa unakaa Dar es Salaam, lakini sasa umehama, umeenda unaishi nje. Labda ulikuwa Kongo, labda ulikuwa Burundi ukiwa mjini, ila kila ukiota ndoto unajiota huko kijijini. Kijijini, sio hata uote Dar es Salaam, unaota kijijini kabisa, na ndio ndoto ambazo zinajirudia mara kwa mara. Maana yake mizimu ya familia yenu inakuita, na kila ukiota unaota unaongea na marehemu bibi alishakufa, marehemu babu alishakufa, marehemu baba alishafariki muda mrefu, ila unaota unaongelea na kushauri. Maana yake ni na huko kijijini hakushauri ukiwa Dar, hakushauri ukiwa mjini, anakushauria nyumba ya kijijini kule ambako ulitoka. Maana kuna maroho ya mizimu yanakuita nyumbani, na utashangaa unaanza kuwaza, kwa nini nisiondoke nikarudi nyumbani? Bora tunirudi nyumbani, bora nirudi nyumbani. Kumbe kuna roho inakusukuma. Hata ukisemeshwa ofisini unakasirika, mbona wamenifokea? Mimi nitarudi Tanzania, mimi nitarudi Burundi, mimi nitarudi Kongo, mimi nitarudi nyumbani, nitarudi nyumbani. Kuna pepo inakuita nyumbani. Leo tunaipiga kwa jina la Yesu. Lazima ikuache ufanikiwe kwenye nchi ya ugeni. Hata Mungu kumbariki Ibrahimu akamwambia, toka wewe katika nchi yako, katika jamaa yako, katika nyumba ya baba yako, uende nchi nitakayokuonyesha, nami nitakubariki huko, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Kuna baraka ya ugeni pale ulipo. Lazima ufanikiwe kwenye nchi ambayo umeenda, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila pepo anayekuita nyumbani tunampiga leo kwa jina la Yesu. Lazima akuache na ukawe huru. Nataka tuombe. I want us to pray. I want us to pray. Nataka tuombe saa hii katika jina la Yesu. Nataka tuombe. Kila mamlaka iliyoonea maisha yako, kila mamlaka iliyoonea nyumba yako, kila mamlaka iliyoonea uzao wako, kila mamlaka iliyoshika mikono yako. Biblia imetangaza mikono yako ni ishara ya baraka. Lakini kuna mtu unaota mikono yako imepakwa matope. Kila ukiota mikono yako imeshika uchafu, maana yake ile baraka na favor imeondoka kwenye mikono yako. Kila ambacho unakianzisha hakitaweza kustawi kwa sababu mikono imepakwa uchafu. Hakuna jema utakalozalisha. Naomba leo katika jina la Yesu, mkono wa Mungu upite kwenye maisha yako na kila uwekezi wa kishetani ndani yako ukakuachie kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Uko tayari kuomba? Are you ready to pray? Are you ready to pray? Saa hii ni saa ya maombi. Naomba tu usije ukapiga simu yako ukutani ukapata hasara ya iPhone yako. Iweke mahali uweze kuiangalia.
Baada nitapoanza kuomba, kuna moto kama umeme utashuka mpaka kwenye gadget uliyoshikilia. Kama unaangalia kupitia laptop, unaangalia kupitia iPad, iweke mahali, alafu ongeza sauti, endelea kutazama. Fata maelekezo ninayokupa. Utapiga hiyo na kueleza, kuna nguvu itakushika, utasikia kama umeme. Unaweza ukapiga hiyo gadget ukutani. Just put it somewhere, alafu shika mafuta yako sasa. Twende kuomba. Kama hauna mafuta yako ya anointing oil, au olive oil, chukua hata maji. It doesn't matter. Nilisema jana, kwa mtu anasema anaota anatembea pekupeku, mara nyingi ni kupoteza direction. Many times ni kupoteza direction. I want us to pray. I want us to pray. Manteke barabasaka. Ikarabasai. Chukua mkono wako, shika upande wa moyo wako. Mase pratabarabasa. Karabasande debosa. Naamini mlifunga leo niliowapa maelekezo. Naamini ulifunga. Weka mkono kwenye moyo wako, sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, nakushukuru usiku wa leo, saa hii. Sante kwa neema yako na pendo lako na baraka zako na mawazo yako mema juu yangu, maana unaniwazia mawazo yaliyo mema. Usiku wa leo najiunganisha na nguvu ya Roho Mtakatifu kufungua maisha yangu, ile nguvu iliyoshuka kaburini kwa Lazaro na kumtoa akiwa hai, ile nguvu iliyoshuka kwenye mwili wa Yesu na kumtoa akiwa hai, nguvu hiyo hiyo iingie maishani mwangu na kuhuisha kila baraka ulionipa, kila neema uliyokusudia nitembee nayo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe umesema mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ninakataa kushare mwili wangu na mapepo, ninakataa kushare mwili wangu na majini, ninakataa kushare mwili wangu na laana na mizimu na nguvu za giza, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila roho ya mateso inayonionea, kila roho ya laana inayonionea leo iniachie kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninapoomba saa hii, utukufu wako unishukie, nguvu yako kama moto inishukie kwa jina la Yesu. Niweke huru e Bwana, nafungua moyo wangu, nafungua nafsi yangu, kila pandikizi la shetani alilopanda ndani yangu kupitia ndoto, nikiwa usingizini, wakati sijielewi, wakati mwili hauna kazi, akapanda magonjwa, akapanda maradhi, akapanda udhaifu, akapanda umaskini, akapanda kupoteza. Saa hii napoomba, napokea uhuru kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu iniachie, kila nyama nilizolishwa nikanyweshwa ziniachie, nyama za uchawi, nyama za watu nilizolishwa kwa njia ya ndoto ziniachie, na natapika leo kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu napokea uhuru, kwa damu ya Yesu napokea uhuru, kwa damu ya Yesu napokea uhuru, kwa damu ya Yesu napokea uhuru saa hii kwa jina la Yesu. Shika hayo mafuta maseprata ikarabasande debos. Nguvu ya Mungu imeanza kutembea tayari kwa watu. Masakabarabashia. Shika hayo mafuta kwa damu ya Yesu, nageuza hayo mafuta kuwa damu ya Yesu. Ile nguvu iliyoshuka katika Yohana sura ya 2 kwenye harusi ya Kana na kugeuza mabarasi, maji ya mabarasi kuwa divai, divai safi. Hiyo hiyo nguvu naingiza kwenye hayo mafuta, naingiza kwenye hayo maji. Unapoenda ku apply yageuke kuwa damu ya Yesu. Na kila chochote cha kishetani, kama ulichanjwa chale, kama ulipelekwa kwa mizimu, kama ulinyweshwa kombe, na kila uchafu wa kishetani ulioingia maishani mwako kwa njia ya ndoto, ukuachie dakika hii katika jina la Yesu. Paka hayo mafuta, paka mikono yako rapasakatabaya, paka miguu yako mante prosia, mahali pa kukanyagia kwenye sole, the sole of your feet. Apply the anointing oil. Kama hauna anointing oil is okay, apply maji. Mase prakataba sharabaraba sande debos ikaraba sakarabas. Chukua mafuta, weka mkononi mwako. Karaba sandadabayarabas, weka kwenye paji la uso. Mase prakata ikaraba sanda yabarabasa mase kepataraba yarabasa. Kwa damu ya Yesu mantarabasa. Wewe ambaye una maji, kunywa kidogo hayo maji. Shipratabarabasika mayande debosa pra korabasaka rabasa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tulia kimya, achama, achama, achama kinywa, weka wazi. Kwa damu ya Yesu, Kila ambacho umemezeshwa kwa njia ya ndoto, ulicholishwa kwa njia ya ndoto, na kiamuru sai tapika rapasakata ikarabasayapa. Malaika wa Bwana wanaofanya kazi pamoja nami na watuma saa hii kwa maelfu, kwa wingi wenu, kwenye kila nyumba wanaonitazama, kwenye kila nyumba wanaonitazama, kwenye aliye kwenye gari, aliye ofisini, aliye sebuleni, aliye chumbani, malaika vamia hapo ndani, kila pepo toka kwenye umwili sahi kwa jina la Yesu. Mizimu ya ukoo, maroho ya mababu yanayowaita nyumbani. Kuna watu wanafanya mapenzi na baba zao kupitia ndoto. Unaota baba yako mzazi unalala naye, maroho ya incest, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto kwa damu ya Yesu. Napiga kila pepo, napiga. Kuna mtu anatupwa ukutani, my God, my God, Mungu akusaidie. Napiga hilo pepo, achia miguu yake, achia mikono, kila laana iliyofunga miguu yake asiweze kusogea, kila laana iliyofunga mikono asizalishe, kila kinyago alichovikwa usoni asionekane. Anafanya kazi kubwa na anapata mapato madogo, wanapewa vyeo wengine, yeye ameachwa pale na wamemkuta hapo. Na kataa leo kwa jina la Yesu, moto wa Mungu wake, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake kwa jina la Yesu. Ripata rabasa yakarabababa shantarabasia mantakata rakabarabasa. Kila alilala akaota amepooza na kuamka miguu haifanyi kazi, amka sasa uanze kutembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru mdomo uliopinda usingizini urudi sawa dakika hii kwa jina la Yesu. Macho yaliyopofuka yaanze kuona, kwa mikono iliyopooza ipate nguvu dakika hii. Moto wa Mungu shuke rapasaka ikarabashata yarabababa santarabasa korabasakarabaya mantarabasia indaraboshakata mayakarabasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ambacho umebezeshwa tapika, tapika. Ulilishwa utotoni nyama na zimekusumbua mpaka leo. Nyoka kama kitu kama nyoka kinatembea tumboni mwako, kikuachie sahi. Tapika, tapika. Kila fibroid yeyuka, vimbe yeyuka kwa damu ya Yesu, yeyuka, yeyuka, yeyuka. Kila blockage kwenye tube zako nazibua, nazibua mirija, nazibua mirija, unashika mimba kwa jina la Yesu. Rapata ikaraba sandedebosa maya raba sakarabasa koraba santarabasa ikarabasa sharabarabaraba yakaraba sandedebosa mantarabasia. Katika jina la Yesu narudisha sura yako ya sasa, sura ya baraka, sura ya kitoto uliovikwa kwenye ndoto, naivua sahi, naivua sahi. Kuna mtu unasikia kama moto unawaka usoni, moto unawaka usoni. Yuko mtu uliota unapakwa masizi, uliota unapakwa masizi, na tangu hapo kibali kimeisha, unakataliwa, unaomba kazi upati, ajira upati, vitu haviendi. Nafuta hayo masizi kwa moto wa damu ya Yesu. Rapasakata maya rabasia indarabasakata mashakarabaya randadabasia korabasakarabasa. Pokea neema, pokea kufunguliwa, pokea mguso, pokea baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tapika chochote ambacho sio cha Mungu. Makataraba, kila pando asilopanda Baba linang'olewa, kila pando asilopanda Baba linang'olewa. Roho ya ulevi inang'olewa, kiu ya pombe inang'olewa, kiu ya sigara inang'olewa, kiu ya madawa ya kulevya inang'olewa. Kila pando asilopanda Baba linang'olewa dakika hii, linang'olewa maishani mwako, linang'olewa, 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 linang'olewa kwa damu ya Yesu. Kila pando asilopanda Baba linang'olewa kwa damu ya Yesu. Tamaa ya ngono inang'olewa. Ai karabasa karabaya mantarabasia yakarabasa, mapepo maaba yanayokufanya usifurahie ndoa yako, usifurahie mume wako, na yang'oa leo, na yanakuachia katika jina la Yesu. Moto rapasakata ikarabayadabas yandarabasia, moto shata rapakatabaya korabasa, moto randabayaba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, barua zako zipite, project yako ipate support katika jina la Yesu.
Kila nguvu iliyokuzuia kumaliza nyumba yako naipiga leo. Fedha iachiliwe, fedha iachiliwe, fedha iachiliwe. Uanze kuuza kwenye biashara. Kwa naita wateja toka kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, naita wateja. Baraka ikujilie, baraka ya Bwana ikupate, baraka ya Bwana ikupate. Rakabarabasa yandadabasika mantakata laprashkata mbayarabasaka randarabasia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila magamba kwenye macho ya mwenzi wako yanayofanya msionane, sawa sawa na Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 18, magamba yakatoka kwenye macho ya Paulo naye akaona sawa sawa. Nafungua macho ya mwenzi wako akakuone, akalipe mahari, mkafunge ndoa kwa jina la Yesu. Nafungua, natoa magamba kwenye macho ya mme wako anayechepuka, aanze kuona uzuri wako, aanze kuona uzuri wako kwa jina la Yesu. Natoa magamba kwenye macho ya bosi wako, akupe hicho cheo, akupe promotion kwa jina la Yesu. Rapa sakata maya raba sandelebosa mantakata, kwa damu ya Yesu. Naomba na wanafunzi ambao hauna kibali kwa lecturer wako, tena ni masomo compulsory, lakini huna kibali, whatever you do hukubaliki. Naomba leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kibali. Favor ya Mungu ikae usoni pako, favor ya Mungu ikae usoni pako katika jina la Yesu. Rabasaka rabaya mantokoto shaka rabayara koraba sandarabaya mantakata rikabababa sharabaraba, moto ushuke sahi. Nawasha moto kwenye hiyo miguu, maumivu ulionayo kwenye miguu, karabasaka. Nawasha moto kwenye hiyo magoti, kila ambacho uliruka, kila ambacho ulikanyaga, popote ambako pamepelekwa jina lako kwenye mizimu, ayarabasaka, madhabahu za kipepo, nawasha moto, moto unaitika, mradi inaitika, kila kikao kilichokaa kishetani kuonea maisha yako, natuma radi inapiga, radi inapiga, radi inapiga, radi inapiga kwa jina la Yesu Kristo. Rima santa bayaraba koraba sakarabaya mantakatabaya koraba sandarabaya mashakata rakabarabas sharabarabaya mantarabaya. Pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru. Mashatarabas. Usiogope, usiogope unapopiga miayo, usiogope, usiogope. Something is happening. Kuna kitu kinatokea, unafunguliwa, unafunguliwa. Kuna mtu unatoka machozi mengi, usiogope. Kuna mtu unatoka mate mazito, usiogope, unafunguliwa. Kuna mtu tumbo inavuruga, unatapika, usiogope, ni kufunguliwa. Kila nguvu iliyokaa maishani mwako, wengine tangu ukiwa mtoto umekuwa unaota ndoto ya kujirudia rudia, na kuna mambo yamekaa kwenye maisha yako, unafunguliwa saa hii katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mahali pepo ametoka, nafunga mlango, hatarudi tena, hatarudi tena. Roho Mtakatifu tawala, Roho wa Mungu tawala kila eneo kwenye maisha yako ambalo pepo zimeachia, baraka ikae. Nabariki mikono yako, nabariki kila ambacho unagusa kufanya, baraka ya Mungu ikae kwenye maisha yako. Na achilia nguvu ya Mungu ya kutengeneza utajiri ikushukie maishani mwako kutoka leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu pokea neema, utazalisha, utafanikiwa kila mahali nyayo za miguu yako zitapokanyaga. Bwana amekupa kumiliki. Kwenye biashara ambako ilikuwa inayumba, unakaribia kufunga, kutoka leo unapoenda kukanyaga, Bwana amekupa kumiliki. Kwenye ofisi ambayo unafanyiwa zengo ili ufukuzwe, kutoka leo ukienda kukanyaga pale, Mungu amekupa kumiliki. Utapokaa kwenye hicho kiti, kila uchawi unayeyuka, una lose power in the name of Jesus. Korabasandadabaya, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sante Bwana Yesu. Mshukuru Mungu pale ulipo. Something has happened. Freedom has come. Your time has come and you are about to testify. Unaenda kutoa ushuhuda katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. You are about to testify. Unaenda kutoa ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana, mshukuru Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa session hii.
Asante kwa neema yako, asante kwa pendo lako, asante kwa fadhili zako, asante kwa watu uliowagusa na kuwafungua usiku wa leo. Asante kwa matumbo ya uzazi yaliyokuwa na utasa. Utasa umeng'olewa na wanapokea uzao kwa jina la Yesu. Kila kidole ambacho kilivikwa pete na pepo mahaba, na ng'oa hiyo pete tangu leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu navunja hiyo mikataba. Wako kwenye ndoa na bado wanatamani wanaume wa nje kwa sababu ya ndoa na pepo mahaba, majini ya ngono. Navunja leo, pokea uhuru tangu leo. Furahia ndoa yako, furahia mme wako, furahia kazi yako, furahia mke wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu navunja kila maagano ya damu kwa damu ya Yesu, pokea uhuru. Raba saka raba sa shaka raba yarabasa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ukumbuka kila ambacho Mungu amekutendea, usiache kushuhudia. Ushuhuda unamwaibisha shetani na kumtukuza Mungu na kumfanya asirudi tena kwenye maisha yako. Na hakuna jambo dogo. Kama umetapika, kama umeanguka, kama kuna vitu vimekutoka, whatever that has happened, andika kwenye hiyo namba ya +255 755 311 004 kwenye WhatsApp. Nitumie ujumbe wa kile Mungu amekufanyia kwenye WhatsApp. Kumbuka tunaendelea tena kesho siku ya mwisho na maombi deliverance kwa njia ya uonevu kwa njia ya ndoto. Tutamaliza kesho. Jitahidi kufunga walau masaa 12, na kesho tunapoenda kuhitimisha utatoa sadaka. Mungu akusemeshe. You must apply an offering for another dimension. Lazima utoe sadaka kwa ajili ya kiwango kipya. Mungu anasema na Ibrahim. Ibrahim anamwambia Mungu, nitajuaje kwamba unaenda kunifanyia? Mungu anamwambia, niletee mbuzi, niletee hiki. Ana demand offering for another dimension. Kesho baada ya maombi utaenda kupanda sadaka yako. So prepare something ambacho Mungu atakusemesha, something greater for another greater level. Sisemi kwa sababu nina nia ya kumanipulate. No, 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 no. Lakini nisipokusemesha kwa sababu ya kuogopa kwamba watu wanatumia mifumo ya sadaka kumanipulate watu, nitakuwa nakuonea. I must tell you kile ambacho naambiwa kukueleza. Kama nakuombea na Mungu anakuponya na anakufungua, basi amini maelekezo ninayokupa. Kesho baada ya maombi, prepare something greater for another dimension katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana, akutetee. Usiache kufunga masaa 12. Tukutane tena kesho kuanzia saa 4 za usiku tukihitimisha somo hili na maombi yake. Mungu akubariki sana. Usiache kushare ushuhuda. Njoo DM, share ushuhuda au tuma message kwa hiyo namba ya WhatsApp +255 755 311 004, 755 311 004. Mungu akubariki sana, akutetee na ukaone mpenyo. Leo unapoenda kulala, mwambie Mungu, sema nami kwa uwazi, nipe maono ya wazi ili niweze kuelewa na kuyafanyia kazi. Na utakapokuwa mtii, kutii ni bora kuliko dhabihu. Ukiwa mtii, Mungu hatafanya jambo bila kuwashirikisha watumishi wake manabii. Hautaishi maisha yasiyoeleweka. Utajua hata ya kesho kabla kesho itokee. Na Mungu anapokusemesha, maana yake pia anakupa nafasi ya kuweza kufunga na kuombea hata kugeuza yale mabaya uliyoyaona kupitia ndoto. Mungu akubariki sana. Kesho mapema join me. Alika na watu wengine. Be blessed and have a blessed night. Thank you for watching. Naitwa Pastor Nick Shaboka Jr., mchungaji kiongozi wa New Day Church International. Bless you and have a blessed night. Thank you for watching. Karabasande debo siprakaya.
Thank you. Ọbata ụlọ dị mma, ebube dike, ebube